Mtazamaji wa Mwambela TV na mfuatiliaji wa matukio yote ya Mwambela TV, asante sana kwa kuwa nasi. Kumbuka kusubscribe channel yetu na kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Twitter na WhatsApp kupitia nambari zinazopita katika skrini yako hapo. Benki ya NMB tawi la Madaraka mkoani Tanga yasababisha moto ndani ya benki hiyo kwa lengo la kutambua utayari wa mamlaka husika endapo janga kama hili la moto litatokea. Akizungumza na Mwambela Info, meneja wa benki ya NMB amesema lengo kuu ni kutambua utayari wa wafanyakazi endapo janga kama hili la moto litatokea na mamlaka husika, na pia kufanya jambo hili ni sheria inaruhusu kufanya majaribio kama haya.
Lakini kiukweli tulikuwa tunafanya zoezi la utayari wa kujiokoa na majanga ya moto, na hii ni sheria ya nchi yetu. Kwa taasisi mbalimbali tunatakiwa tutii, tufanye zoezi la kujiokoa na la utayari la kujiokoa na majanga ya moto angalau mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo sisi NMB Madaraka tuliamua tufanye siku ya leo hapa Tanga. Na tulifanya hivi, tuna testi pia na vyombo vyetu vya uokoaji kama viko salama na kama vinakuja on time. Tulipata janga na tukapiga simu polisi, polisi wakaja mapema na fire pia walikuja mapema kwa kupiga tu 114. Kwa hiyo hali ni shwari, hakuna mteja ameumia, hakuna staff aliyeumia na hakuna uharibifu wa kitu chochote huko ndani.
Shtushwa na tukio la leo kuanguliwa na benki yetu hapa. Watu wengi tulidhani kwamba hela ndio zilizoungua, lakini kumbe sio hela. Ila anachokisema kwamba kama watu wanavyojua kwamba matukio ya moto ni matukio ambayo hayatakiwi kuyafanyia mchezo. Inapotokea moto, watu wajihadhari sana, wasisogee karibu karibu, watoe nafasi vyombo vya habari na vyombo vya ulinzi na vyombo vya zimamoto vinafanya kazi zake.
Nimeshtushwa sana utaratibu niliouona hapa baada ya kusikia kwamba ile eneo kwenye hii jinsi ambavyo naamini kwamba benki pamekaa vizuri, leo nikasikia pametokea moto. Lakini sasa nikuja kusikitika sana baadaye baada ya kusikia kwamba kumbe tukio hili ni tukio tu ambalo limetokea kama la utani. Sasa tukio kama lilikuwa linatokea kwa mazingira kama haya linatishia, kwa sababu siku ambayo litakuwa limetokea la ukweli, wananchi wanaweza wasijue. Na sio wananchi tu, hata hao watu wa na imani, hata watu wa fire wanaweza wakaamini kwamba hili bana pia inawezekana ni tukio lile lile walisema kwamba wana mazoezi yao ya kuangalia majanga ya moto. Sasa hili ni swala ambalo mimi sioni kama kwa utaratibu waliofuata kama unakwenda vizuri.
Ni saa 5:04 tulipata taarifa tukio la moto tawi la NMB Madaraka. Basi kwa haraka tukagonga kengele na askari wakaingia kwenye gari kuja eneo la tukio. Baada ya kufika hapa kweli tukakuta ni hali ya moshi ndani unametambaa, tukapindua dereva hozi tayari kwa kuanza kazi. Baada ya kuingia ndani tukakuta na majeruhi ambao wamekolapsi. Kwanza tukaanza kuwahudumia hao majeruhi walikuwepo, kuwatoa nje na kuweka kwenye gari kuwawaisha hospitali. Baadaye tukaanza kusachi kama kutakuwa na wengine. Kwa bahati nzuri kwa hakuna jeruhi mwingine. Baada ya hapo tukaendelea na kazi iliyokuwepo. Kwa bahati nzuri tukakuta ni kuna maboksi manne ndio ambayo yalikuwa yamewekwa, ndio yalikuwa yanatoa moshi. Tukaamrisha askari na kuyatoa nje ya maboksi ambayo ni hayo hapo. Kwa ujumla, baada ya kufika hapa sisi ndio tumejua kwamba ni zoezi maalum kwa ajili ya utayari, lakini sisi tulipokuwa kituoni tulijua ni tukio tu ambalo tumetaarifiwa kama kuna moto unawaka hapa benki ya NMB.
Basi poleni, poleni tu, matukio haya ni ya kawaida katika maisha haya ya kutawaliwa na mioto, haya ni ya kawaida. Kwa hiyo wakati mwingine ukija na wewe kwenye huduma hizi kwenye mioto, kuchukua tahadhari pia ni muhimu. Sisi kama jeshi la polisi tumepigiwa simu na utawala wa benki kwamba kuna tukio la moto. Kwa hiyo tulikuwa tuna wajibu wa kuja, na ndio mmeona tuko hapa kuhakikisha kwamba mali za benki haziwezi kusogelewa ikatokea uharibifu wa mali za benki, kwa sababu hili ni tukio. Lakini tunashukuru Mungu tumekuja kwa wakati kama mlivyoona. Nadhani moto umedhibitiwa na tunadhani meneja yuko hapa atasema mwisho kama kuna uharibifu wote au upungufu wa mali zake uliotokea, lakini tunadhani kuko shwari. Tunawashukuru na nyinyi wananchi kwa uvumilivu. Mmekosa huduma kwa muda, lakini sasa msingepata huduma wakati watu wanashughulika kuhakikisha kwamba benki haiungui. Hii ni mali ya serikali, ikiungua ni mali ya nyinyi wananchi, hasara ni ya kwetu wote, sio kama taifa.